Ni kwamba serikali imefanya msako dhidi ya taasisi za masomo ya kiufundi huku vyuo vitatu kati ya 40 vilivyolengwa vikifungwa hapa jijini Nairobi. Msako sawia na huo ulifanyika mtaani Eastleigh juma lililopita baada ya kubainika kwamba vyuo hivyo vilikuwa vinaendeleza mafunzo ya itikadi kali. Makori Ongechi ana kina cha taarifa hiyo.
Katikati mwa jiji la Nairobi Jumanne asubuhi, maafisa kutoka mamlaka ya vyuo vya mafunzo ya kiufundi TVETs walikuwa mbioni kupiga msasa vyuo gushi. Kenafric College ndani ya jumba la Nature ikiwa ya kwanza kuvamiwa. Msimamizi wa kituo hiki akikabiliwa na wakati mgumu kuelezea aina ya mafunzo wanayotoa, uwepo wa miundo msingi au hata iwapo walimu wanaofunza hapa wamehitimu. Wanafunzi waliokuwa darasani na hata wale ambao walikuwa wamepanga kusajiliwa wakipigwa na butwaa, kwani tayari wamelipia karo ya mwaka huu. Vision Stars Training Institute vile vile ni chuo cha kati chenye makao yake ndani ya jumba hili. Ufinyu wa madarasa pengine ishara ya hali ya mambo yalivyo hapa. Hamna nafasi hata ya mwalimu kusimama. Mkurugenzi wa mamlaka ya TVET Daktari Kipkurui Lang'at anasema ndiyo kwanza mkoko unaalika maua.
Now, some of these institutions that we have come to check and close today have failed to meet the requirements. Our citizens to ensure either you are a guardian of a parent or a prospective student, please make sure that the first thing when you go to an institution is to check the accreditation status of that institution.
Kuna masala ya mtaala tofauti kutumika, suala ambalo huwaweka mamia ya wanafunzi wanaoingia vyuoni humo hatarini, kwani vyeti vyao havitambuliki. Ni wiki jana tu ambapo vyuo kama hivyo vilifungwa mtaani Eastleigh, huku maafisa wa kupambana na ugaidi wakiwakamata watu kadhaa na sasa wakichunguza uwezekano wa vituo kama hivyo kutumika kueneza mafunzo ya itikadi kali za kidini. Mbali na shule kama hizo 40 ambazo zimelengwa hapa jijini, usimamizi wa TVET unasema kwamba utaendeleza operesheni hiyo katika kipindi cha wiki moja ijayo katika kunasa vituo vingine kama hivyo ambavyo vinaendesha masomo bila leseni. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.